Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma. Fahyvanny bado bwana anazidi kupiga mwingi kwelikweli kwenye tamthilia ya Huba. Kama ambavyo toka juzi nimekwambia kwamba bwana rasmi Fahyvanny Fahyma ameweza kuingia kwenye Huba. Tamthilia ambayo inafanya vizuri kwelikweli hapa nchini Tanzania na miaka zaidi ya 7 inarushwa huko kwenye kingamuzi cha DSTV. Watu wakaanza kulinganisha ubora wa Paula pamoja na Fahyma kwenye uigizaji. Naona wengi wanampatia Fahyma kwamba bwana Fahyma ni mwigizaji kitambo, si kama Paula ambaye amevamia game juu juu. Fahyma akaanza kuigiza kabla hata hajawa na Rayvanny. Kwa kipindi anajitafuta tafuta, manake fani yake kubwa ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni kuigiza. Kwa hiyo manake watu wanasema Fahyma ni mzoefu, lakini ndio hivyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavikosea na nini, kama Kiingereza kuna watu wanakosoa kosoa, lakini pia kujishaua shaua kule na nini. So watu wakawa wanadai kwamba pia ameacha muda mrefu kuigiza, kwa hiyo manake wampe tu muda atajipata, alafu atanyoka mbele. Wampe muda atajipata, alafu atanyoka mbele, au sio? Sasa bwana, kuna vipande tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinarushwa hapa vya Fahyma bwana kutoka kwenye tamthilia hiyo ya Huba. Unaona bwana, tamthilia hiyo ya Huba hapa, by the way tunafahamu yeye bwana Fahyma ameingia kama mtoto wa mwanamke wa JB aliyefariki. Kwa ameingia kama mgeni kwenye mji wa mtu, kwenye nyumba ya kwenye familia ya JB. Kwa hiyo bwana, hapa kuna kipande ambapo JB anajaribu kumchukua maelezo na kumjua, kumsoma kwamba ni mtoto wa aina gani na nini. So hapa kuna kipande hiki ambacho wanacheka, wanafurahi pamoja. Fahyma alikuwa anajaribu kuelezea na nini jinsi ambavyo anajisikia, tabia yake na nini. JB pia anasema mimi sikujua kama wewe ni mchangamfu hivi. Fahyma akawa anasema mimi naonekana ni legelege kwa nje, lakini kwa ndani ni mgumu. So hivyo kwamba bwana mimi mtu kinizoea ni mtu mstaarabu, pole, mstaarabu na nini hivyo yani. Sasa hapa bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo yeye akasema kwamba ila Fahyma anajua kuitendea haki ise, amejua kukitendea haki ise hiki kipande alichopewa. Fahyma amejua kukitendea haki kweli kweli, anajishaua na kwamba anavyojua kujishaua sasa. Akaweka emoji ya kucheka kwamba Fahyma anajishaua kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mimi simpendi mbwa huyu. Jamani. Yakaja akasema ila watu jamani, mtu unamchukia kwa sababu ya mitandao, humjui wala hakujui, chuki ya nini sasa? Yakaja akasema kwamba wewe naye kwamba wewe unayempenda ulishawahi kumuona ndugu yako huyo, au ni shobo tu, we mwenyewe upo kama mimi tu, tumemjua kupitia mitandao ya kijamii, so we mpende mimi nimchukie. Huyu akaja akasema kwamba anajishaua kama sijui nani. Okay. Ametaja movie hapa ya Lost Twins ya Kanumba hii nadhani. Anasema kwamba anajishaua kama Anita, okay, wa The Lost Twins zama za kale. Huyu akaja akasema hakuna kitu hapo. Yakaja akasema kwenye picha anajikondesha kumbe ni kibonge. Yakaja akasema mimba hiyo imemnenepesha. Jamani, mimba ya Fahyma hii inazungumziwa kila siku lakini hajifungui. So huyu hapa anasema kwamba na mimba ndio imemnenepesha. Kwa sasa kwamba tungeomba pia Kiingereza aachane nacho tafadhali. Yakaja akasema yani mviringo mviringo na uso yani hata havieleweki. Huyu akaja akasema kwamba Firigisi arudi shule, hiyo Firigisi kwamba anaita Filigisi badala ya Firigisi. Okay, hapo watu pia wanamkosoa Kiswahili chake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe ndo umesikia vibaya. Huyu akaja akasema sijui kama ataachwa salama hapo na huyo JB. Huyu akaja akasema kwamba anavyoigiza kama anasoma. Kwa sababu kwamba amekwiva, Fahyma sio mwanafunzi, anajichekesha muda wote. Huyu akaja akasema sema hiyo segment haikuwa na uhitaji wa kuzungusha macho.
Yakaja akasema kwamba in good way though. Yakaja akasema kwamba fili kama filigisi. Yakaja akasema kwamba na mashavu yake dede. Yakaja akasema sasa mbona mashavu kama yangu jamani? Kwa sababu kwamba aache Kiingereza tu, maana hapana ise atakuja kutuzalilisha bwana bure na hicho Kiingereza chake. Kwa sababu kwamba shavu sasa wi. Yakaja akasema nice, keep moving. Mwingine pia akaja akasema Fahyma tunakufuatilia no matter what. Do.
Unaweza ukaniongeza kijiko kimoja?
Ala, kumbe wewe mchangamfu sana maskini. Natamani ningekujua siku nyingi.
So ni hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, oh, anasemaje huyo? Anasema nilikuwa nahisi Fahyma anajiedit sana, kumbe kazuri bwana. Hata picha kwenye picha za Insta hazimtendei haki. Huyu akaja akasema hana uzuri wowote, kwa sababu kwamba watu wengine ni vituko tu. Anasema mwanaume unamuonea wivu mwanamke, kwa sababu kwamba ni mzuri, acheni wivu na chuki jamani. Huyu akaja akasema hujamuona live utanyamaza, ni mzuri kushinda hata kwenye hizo video. Kwa sababu kwamba nimemuona, kwani nyie mna shida gani jamani? Kusifiwa Fahyma nyie kinawachokonoa nini? Hebu mnipishe hapa. Fahyma ni mzuri bwana, period. Huyu akaja akasema walio mfahamu Fahyma jana watasema mengi sana, lakini Fahyma ni mwigizaji mzuri toka zamani. Sema aliacha na ni mtangazaji mzuri sana. Aliacha pia akajikita kwenye mitindo. Ni kama Gigy Money tu, apart from kubwatuka mitandaoni ni mtangazaji pia, na yeye aliacha kipindi ana ujauzito wa Maira. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, kama huna DSTV kojoa kalale. Hii akaja akasema nilimfahamu Fahyma kupitia maigizo kabla hata ya kuwa na Rayvanny. Sasa waliomjua juzi ndo wataanza kupayuka hapa. Kwa sababu kwamba yani ni shida kweli kweli, achana nao hao. Kwa sababu kwamba ni kweli mimi pia nilimfahamu akiwa mtangazaji. Yakaja akasema kumbe jamani, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kwa sababu kwamba ni mzuri alafu ana kipaji. Si mchezo. Hasa kwamba usimdanganye bwana mtoto wa Ruby. Pia akaja akasema kwamba jamani ni kweli bwana, huyu ana kipaji. Kwa sababu kwamba the way she looks na mambo anayoyafanya hapana, atafute mambo mengine, tusije tukakosa tuzo tena. Kwa sababu kwamba jamani Nandy bado yupo humo au bado ni mbuzi. Huyu akaja akasema wewe naye zamani kweli kweli uliangaliaga lini mara yako ya mwisho?